Kigogo bwana alitangaza siku maalum ambayo ataweza kufichua vitu kumuhusu Mwigulu Nchemba, na wengi tulihisi labda ni utani ama ni propaganda tu, kwa sababu tunajua huaga anasema lakini mwisho wa siku anakaa kimya. Sasa unaambiwa bwana Kigogo kuna vitu kavifichua. Unajua bwana, nchi ipo kwenye changamoto, yani uchumi ni mgumu, dola haionekani. Sasa Kigogo akatumia nafasi hiyo kumwattack waziri ambaye anahusika na masuala ya fedha Mwigulu Nchemba, huku akiweza kuweka wazi baadhi ya vitu. So nitanukuu hapa kutoka kwenye posti yake mwenyewe Kigogo akiweza kuzungumzia kumuhusu Mwigulu Nchemba. So bana RH afu akaweka vile vingola. Aliandika kwamba kuhusu ukata wa dola nchini na kupotea na kuadimika kuwa adimu na kupanda kwa dola kiasi sana, sababu ni Mwigulu Nchemba. Yani ndo alianza hivyo na akasema hii hatari sana na nusu. Huyu mtu kaweka neno zito kidogo, jambazi wa karamu. Mwigulu anachukua hela za Wizara ya Fedha anajilimbikizia dola. Nchi inakosa dola za kigeni na fedha nyingine za nje ya nchi. Mwigulu anahujumu nchi. BOT, yani Bank of Tanzania. Akaendelea kwa kusema hizi bureau de change za kubadilishia fedha zote za Mwigulu Nchemba, zote Tanzania mpaka huko mikoani, anatumia majina ya watu baki. Ni smart sana kuficha wizi wake. Hakuna mtu yeyote anayepewa kibali cha bureau de change. Ametengeneza mazingira yasiyo mtu yoyote apate kibali cha kufungua. Ameweka ugumu kweli kweli. Ufisadi wote huu ni kutaka kugombea urais. Rais Samia, tumbua huyu na huyu, kama kweli humtumbui humo basi kuna hisa zako. Watanzania tunaamini hivyo. Bado siri za Mwigulu Nchemba kesho zitaendelea. Endelea kufuatilia peji hii. Akamalizia hivyo. Sasa bwana, nikawa nimejaribu kupitia baadhi ya peji mbalimbali kuona je, hiki alichokiposti watu wamereact vipi. So nikaamua kupita kwenye upande wa comment kwa ajili ya kuweza kuona ni kipi watu wamejifunza, lakini pia uelewa wa watu juu ya hili swala la kwamba Mwigulu huenda anahusika kwa namna moja au nyingine. Kuna huyu anaitwa Venance Andrea anasema, yani sijui sisi wa Tanzania tukoje, mtu anajilimbikizia mali hivyo alafu watu wako busy na Simba na Yanga na TFF tu. Maredio TV zote ziko busy na TFF, wachambuzi kila kona, kila mtu anajua kanuni, ila sana kwenye swala la kitaifa wapo kimya. Hatuoni watu wakiita waandishi na kushika mabango kwa ajili ya nchi, ila mpira tunaona wa TZ walivyo na hasira kwa kuona kanuni na sheria hazifuatwi, au ndo walio wengi wameshapiga za kwao, ndo maana wapo kimya. Nizamu ya Nchemba nini? Huyu mwingine Joseph Chacha akasema JPM hakuwa mjinga kumtumbua huyo jamaa, lakini cha kushangaza walivyomaliza tu wakamrudisha. Huu mchezo wakubwa wanaijua na wananufaika nao. Hii ni hatari sana kwa uchumi wa nchi. Huyu Majority Hambo anasema alisemwa na maneno kuwa mchawi umpe mwanao amlee, ngoja tuone panapovuja. Huyu mwingine akasema du, hii ni mbaya sana, kama ndo hivyo cha kufanya hatuna maana, hatuna hayo mamlaka. Kama ni kulia tutabaki kulia tu, tumwombe Mungu aonaye silini. Huyu mwingine Nelson ambaye wa mwisho yeye akasema sasa nani wa kumtumbua, labda angekuwepo Magufuli. Kikubwa tumwachie Mungu ndo muweza wa yote, ila da kweli wananchi tunaonewa. Sasa mimi sitaki kutia maneno mengi sana, so mimi nimenukuu tu kutoka kwenye comment, lakini pia kutoka kwenye post aloposti Kigogo kuhusu nani kapata nani kafaidi, kipi kinachoendelea. Hiyo nakuachia na wewe utoe comment yako hapo chini, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.